Kijana, umeniambia shida ni nini? Kwa sababu
Ah, dokta, mimi shida yangu bwana, kichwa kinanisumbua sana, kinagonga sana, yaani mpaka muda mwingine
Kichwa.
kichwa kinauma sana dokta.
Okay.
A few
Kijana, unaharisha kweli?
moments later.
Hapana, siarishi wala nini, yaani kichwa tu ndo kinaniuma, kichwa tu basi.
Vidole za miguu?
Dokta, nimekuambia kichwa ndo kinaniuma, siarishi wala siumwi miguu.
Unajua vijana wa siku hizi mnakuwa mnasumbuliwa na mapenzi, alafu mnatuletea sisi madaktari kazi. Vipi vidole za miguu?
Tu ndo kinaniuma dokta, siarishi mguu haiumi wala sijui, kichwa tu ndo kinaniuma. Mimi sina mpenzi, sasa naachwaje wakati sina mpenzi?
Kwa umri huu una mpenzi wewe au unanitapeli?
Hamna dokta mwingine kwani hapa?
Umeachwa kijana?
Mi sina mpenzi, sasa naachwaje wakati sina mpenzi?
Vipi ukitembea unajisikiaje?
Eh, yaani tena hii balaa lingine. Hivi ngoja kwanza dokta, nikuulize swali moja. Hivi wewe kweli ni dokta wa hapa au wewe ni mfagiaji? Sije kawa nimejichanganya nimeingia kwa mtu anayefanya usafi nikajua dokta.
Okay, let me introduce myself. I was the best student in Colombia. Okay? And after graduation, I go back to Kenya, my country. Then after that, four countries request me to work for them. One was Indonesia. Second was Russia. One country was Russia. Second was Indonesia. Third was Iran. And fourth was Tanzania. And do you know why I choose Tanzania?
Okay.
Unajua kwa nini nilichagua kufanya kazi Tanzania? Ni kwa sababu is the only country iko na wasanii ambao wako na majina ya wanyama. One, simba, konde, chui, paka na wengineo. So that's why nilipenda kufanya kazi Tanzania, na serikali ya Tanzania imeniamini, ndio maana ikaniweka kwa hiyo ofisi.
Ah, hapa hamna dokta bwana. Kwanza nikwambie kimoja. Hayo yote uliongea si nini, sijui Indonesia, sijui nini, mimi amepita huku, yametokea huku. Cha kwanza hicho.